Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, hizo hadithi ambazo mko nazo kwenye magrupu ya WhatsApp, hadithi ambazo mko nazo kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunakwenda kumpiga mtu 20, tunakwenda kumpiga mtu goli nyingi, na waomba tuzibadilishe, tuchukue focus ya kwenda kutafuta alama tatu Jumamosi Benjamin Mkapa. Mwisho wa msimu hatutakuwa mabingwa kwa kumpiga Simba goli 100. Tutakuwa mabingwa kwa kuwa na pointi nyingi zaidi ya timu inayoshika nafasi ya pili. Kwa hiyo target yetu Jumamosi, wana Yanga wote mnaonisikiliza, mwenyekiti nawaomba tu focus kwenye kutafuta pointi tatu. Hizo ndio za muhimu zaidi, yaani iwe 1-0, tujitutumue tupate 2-1, tujitutumue 3-2. Pointi tatu ndio kitu cha muhimu zaidi Jumamosi. Kama ambavyo tulipambana mechi ya Singida tukapata 3, ndiyo muhimu zaidi pia kwenye mechi ya Jumamosi kutafuta alama tatu. Magoli haya yatakuja tu ikitokea na yeye ameamka vipi. Hata Novemba 5 tulikwenda sisi na ajenda ya kutafuta pointi tatu. Bahati nzuri kwetu tukaamka vizuri, bahati mbaya kwao wakaamka vibaya wakachukua kiganja. Kwa hiyo Jumamosi tunakwenda na malengo kutafuta pointi tatu, ila wakijichanganya wakaamka vibaya, ikapigwa cross, kipa akaenda hewa, hata laumiana hapo, talaumiana. Lakini kama watajiandaa vizuri, maanake mechi itakuwa ngumu, na sisi Yanga malengo yetu ni pointi tatu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kuanzia leo na waitu kwenda kuicheza dabi, maana tulikubaliana na waitu wetu ni Jumatatu. Unavotia nia na waitu kuielekea dabi, akilini mwako, mawazo yako, waza pointi tatu, ndio muhimu zaidi kwa klabu yako.